Atta alikuwa anapinga hata namna ambavyo miji katika nchi za Kiarabu ilivyokuwa inaharibiwa kwa kujengwa kwenye mtindo wa kuiga umagharibi. Bwana Dittmar anaeleza kwamba kwa mfano Atta alichefukwa sana na namna ambavyo magorofa yalikuwa yakijengwa kimagharibi jijini Cairo kila uchwao. Hata katika thesis yake Atta alitafiti ujenzi wa zamani wa mji wa kihistoria wa Aleppo nchini Syria na akaonyesha namna ambavyo mji huo unaharibiwa kwa usasa akiwa bado mwanafunzi chuoni. Baadaye Mohamed Atta akaanza kuhudhuria ibada katika msikiti wa Kisuni wa Al-Quds hapo nchini Ujerumani. Msikiti huu unajulikana kwa kuwa na mahubiri yenye chuki na hasira dhidi ya mataifa ya Magharibi. Akiwa msikitini hapa, ndipo akakutana na Ahmed Maklat, Muoniri El Motasadek na Ramzi bin Alishibi. Mwanzoni waliunda urafiki kwa kuunda kikundi cha maombi cha pamoja. Lakini baadaye umoja huu ndio ukaja kugeuka na kuwa kijiwe cha kigaidi maarufu cha Hamburg Cell. Mara kadhaa Atta ilimbidi kuahirisha masomo kwa sababu za kidini, na nyingine zikiwa zinaeleweka ila nyingine zilikuwa na mashaka makubwa.